Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwenye risala yetu ya siku ya 8 kwenye siku 10 tukufu za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, nikiwaeleza sababu 18 za kuingia peponi. Leo tuko kwenye sababu ya 11, asiyamu, kufunga, na tuko kwenye saumu. Hivi mimi nawazungumzieni nikiwa nimefunga, anitakabalie mimi au atakabalie na nyinyi nyote wasikilizaji wetu wema. Sababu ya 12 ya kupata pepo, al-infaqu, ni kutoa. Toa chochote ulicho nacho, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaipata pepo. Sababu ya 13, alhirsu ala albirri alwalidain, pupa la kuwatendea wema wazazi wawili. Wallahi, mzazi mmoja hususan mama ama wote wawili ndiyo mkati wa milango ya pepo ya mtu kuipata pepo, ndugu zanguni. Waljannatu tahta aqdamil ummahat. Sababu ya 14, husnu tarbiyatil banat, uzuri wa kuwalea banati, banati zetu tuwalee wazuri kwenye mitihani tulionao. Sababu ya 15, husnul khulqi, ni kuwa na tabia njema, tuishi kwenye tabia njema hususa kwenye masiku 10 haya. Na sababu yetu ya 15 tusimamie hapo ili tuziangalie sababu nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.